Salamu na wasalimu kwa rijali na nisai, mlo mbali songeani na hapa tegeani. Hodi waja na asili ni mjumbe nimetumwa, kuja kwenu na asili ni kuleta nilotumwa.
Jumla ya wanafunzi zaidi ya 700 wamepokea hundi za ufadhili wa masomo kupitia ofisi ya mwakilishi wadi wa Kakuyuni Bwana Morris Inzano.
Hii basari ni haki yenu, ama mnaonaje? Ni haki yenu, ni haki yenu, eh? Ni haki yenu, mnajua hivyo. Miaka 10 haikuwa ni haki yenu, hivi sasa ndio mmejua ni haki yenu sasa.
Akizungumza katika hafla hiyo, Bwana Morris amewaonya walimu dhidi ya kuwarudisha wanafunzi nyumbani kwa kudaiwa karo.
Washomani eh?
Wale ambao wako boarding, wale wa boarding ndio ambao wana changamoto, lakini najua wa day school anaweza akavumilia kwa sababu hakuna mahitaji mengi.
Washomani eh? Washomani eh?
Ni kwa nini hamwezi mkamwacha mtoto akasoma? Hivi sasa mmekuja kuchukua pesa, mtoto amekosa elimu mwezi mmoja. Kwa hivyo ni hasara kwangu mimi, manake mtoto ataanguka mtihani na hasara kwa mzazi. Nyinyi hamna hasara kwa sababu mlikuwa mnasubiri pesa, mtoto amekaa nje na pesa imekuja, mmefidia pale mahali kwenu, mtoto ameumia na mzazi ameteseka.
Hapo hapo mheshimiwa.
Kwa hivyo nawaambia mapema kabisa.
Kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa na washikadau mbalimbali, wazazi pamoja na wanafunzi, wote wametoa kauli yao kuhusu ufadhili huo, huku walimu wakisema kwamba hawana budi kuwarudisha wanafunzi nyumbani kwani shule lazima ipate pesa za matumizi.
Mimi kwa jina naitwa Miriam Chege, ni accounts clerk wa Shomani Girls. Nimetumwa hapa na principal wetu kumwakilisha kuchukua cheki hii yenye
Haya, mimi na mlaga kwa sababu nina kazi ambayo nikaihende Kilifi kuhusu mambo ya hiyo barabara ya ya Mkasamerini, maana contractor Afrika lakini azamba huku saa 12 waweto kimarigiza enda wasiliana na Amin kala inatengezo barabara panaundwa kamati ya watu watano ambao mandakala manemira yo barabara
imekuwa mgao wa wanafunzi ambao wako pale Shomani. Tumepata wasichana 50 wamegawiwa, kila kwa hao wasichana 50 kila mtu amepata 4,000. Tunashukuru kwa watoto hao kupata basari hizo, maanake kati ya hao wasichana 50 wengi ni wale wenye ambao wametoka familia zisizojiweza, wengine ni orphans na wengine ni watoto wa wazazi mmoja.
na nahenza maimirire gavivi ambacho maemira maro imira contractor akiza.
Baadhi ya wazazi pia wamemshukuru Bwana Morris Inzano kwa kuwatolea hundi hiyo na kuwapa watoto wao ufadhili wa masomo.
Cheki na haijafika shule.
Mimi ni mkazi wa Malindi constituency katika wodi ya Kakuyuni.
Tafadhali naomba, sitaki kusikia kesi, mzazi amechukua cheki na haijarudi, haijafika shule.
Niongezee mtu mwingine chairman, tafadhali, hapo nyuma.
Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru mheshimiwa wetu MCA wetu Bwana Morris Inzano kwa haya mafanikio
Niongezee mtu mwingine.
Kapsowar Boys High School.
ambayo tunaendelea kuyapata katika wodi yetu ya
Kapswari Boys High School.
Kapsowar Boys High
Kakuyuni. Leo tumekuwa na zoezi la kupokea cheki za basari ambazo
Maxwell Ponda Gundi.
Maxwell Ponda Gundi.
zetu watoto wetu
Kapsowar.
Kidogo chairman, watu wasikize tafadhali, maana jina likisomwa cheki labda uko hapo na wewe unapiga story hapo, halafu humarigize hao waambie mimi sipatiwe, kumbe kachekiha maana una story huko.
waliomba. Tuko na furaha sana kwa sababu mimi ninayeongea niko na ndugu yangu ambaye anasoma university sehemu zile za Machakos, na ninashukuru sana kwa sababu amepata.
Tafadhali husikize umarigize mapema.
Na pia niko na mtoto wa ndugu yangu ambaye
Endelea chairman.
Kapsowar
na yeye anasoma hapa Mambrui Secondary, yeye pia
Kapswar
Boys High School.
amepata.
Boys High School.
Jamii nzima ya
Maxwell Ponda Gundi.
Maxwell Ponda Gundi, mzazi wa Maxwell Ponda Gundi, mzazi wa Maxwell Ponda Gundi, Kapswari Boys High School.
Kakuyuni Ward imeunganika hapa leo na tuko na furaha nyingi sana sababu tumeshuhudia huu mpango wa basari hauna ubaguzi.
Kapkenal
Yeyote ambaye atakuwa na nafasi ya kuomba
Ponda Gandi, Ponda Gandi.
Kapkenal Girl High School.
na tukiwa na funds za kutosha, kila mmoja anapata.
Mzazi ni Abigail Dawa Gwaru.
Kwa hivyo hili zoezi la basari kupitia kwa mikono ya.
Abigail Dawa Gwa.
Mambo yaende sawa, mageuzo kila ofisi, tulichelewa kupata pesa, na tulipopata tukasema tunaharakisha ili watoto wale wako na madeni hatutaweza kuyaondoa yote, lakini tunapunguza. Hii.
Technical.
Wanasema kwamba elimu ni funguo na wodi ya Kakuyuni imeweka mwafaka kabisa kuona kwamba wanaweka hisani pamoja na nguvu zao katika sekta ya elimu.
Dodoma Technical. Lea Ibrahim Saura
Kutoka hapa Kakuyuni, mimi ni Mdarisi Mdarisi.